Ni kwa matamanio yao kwa watoto wa Tanzania. Hivyo kwa safari hii na kwa kipekee sana katika eneo hili la tatu, sote nadhani tunakubaliana kwamba tunatakiwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa sekta ya elimu kipaumbele tangu alipoingia madarakani mpaka hivi sasa, na sote ni mashuhuda wa uwekezaji ambao unafanyika katika sekta ya elimu na mafanikio ambayo leo hii tutajadili hapa, tutafanya tathmini. Lakini vile vile tuwashukuru sana wasaidizi wake wote. Ndugu zangu, nadhani tunafahamu ajenda ambayo imetuleta hapa Singida, hivyo nisiseme sana, nitasema sana katika maeneo ambayo yale ambayo tulikubaliana labda na kukumbushana na mengine ambayo tunatakiwa labda kuyazingatia katika kikao chetu. Kwanza tukiri au nikiri kwamba serikali kwa upande wake imefanya jitihada kubwa katika kuimarisha sekta ya elimu na hususan katika shule za msingi na sekondari. Na nyie kama viongozi ambao mko chini, kwa maana katika mamlaka za mikoa na halmashauri, mnaifahamu hiyo. Baadhi ya mafanikio ambayo tumeyaona kwa uwekezaji wa serikali ni kuongezeka kwa udahili wa wanafunzi katika ngazi mbalimbali za elimu. Tunazungumzia hivi sasa tuna watoto takriban milioni 3.08 wa shule za msingi, sekondari na shule za msingi watoto milioni 11.3. Lakini tuko hapa tunajadili tathmini na hiyo ajenda kuu ambayo iko mbele yetu, tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza nyote kwa ujumla, kwanza kwa kuwezesha ufaulu wa darasa la 4 ambao asilimia zimeongezeka katika tathmini iliyofanyika kutoka 83.3 hadi 86 mwaka 2024 ukilinganisha na mwaka 2023. Eneo la pili ni darasa la 7 ambapo ufaulu umetoka asilimia 80.5 mpaka 80.8. Kidato cha pili 85.3 mpaka 85.4. Hapo kidogo tuna changamoto, tumefaulu umeongezeka kwa pointi, lakini naamini baada ya kikao hiki na kwa kuwa kinafanyika mwanzo wa mwaka, basi matokeo ya mwakani yatakuwa ya kuridhisha zaidi. Kidato cha 4 tumeongeza kutoka 89.3 hadi 92.3. Hongereni sana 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 maafisa elimu. Ndugu viongozi, nitumie jukwaa hili karibu wito wa serikali kuhakikisha kuwa sisi sote tunaenda kusimamia kwa umakini mkubwa shughuli zote zinazohusiana na ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari, na hii ni katika maeneo yale ambayo tunayasimamia. Tukumbushane tu kwamba serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi ili kuendana na kasi ya ongezeko la wanafunzi, na kasi hii ya ongezeko la wanafunzi inatokana na sera za serikali za kutoa elimu bila ada. Lakini eneo lingine, kama Watanzania tumejaliwa katika kipengele cha ongezeko la idadi ya watoto. Sisi ni mashuhuda wakubwa wa ongezeko hili la watoto, kwa maana wanafunzi katika mfumo wa elimu, na ushuhuda huu unatokana na kwamba nyie ndio mko huko katika taasisi zinazosimamia hizi taasisi za elimu, kwa maana shule zetu za msingi na sekondari. Hivyo niwaombe tuende kuhakikisha kuwa tunasimamia utoaji wa elimu katika Lengo kuu la kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu iliyokuwa bora, na hivyo pale baadaye tutakapokuwa wazee tuwe na cha kujivunia kwamba tuliandaa taifa ambalo lina watoto waliopata elimu au wananchi ambao wameelimika. Niombe kuhakikisha kila halmashauri inakamilisha ujenzi wa miundombinu inavyotakiwa kujengwa ili kuwa na mazingira mazuri ya kufundisha na kujifunzia. La kulea watumishi ambao wako chini yetu. RIOs tuna jukumu la kulea madio ambao wako chini yetu, lakini DO tuna majukumu ya kulea walimu ambao wako chini yetu, na kwa kuanzia tunaanza na wakuu wa shule au walimu wakuu. Kama kuna eneo ambalo nimekutana na changamoto kubwa ni kwenye mahusiano ya DOs na wakuu wa shule na wakuu wa shule na walimu. Baadhi yenu nimeweza kuwafikia na kuzungumza pale ambapo nakuwa napokea, lakini nikiri nahisi ni eneo ambalo bado tunahitaji kufanyia maboresho makubwa sana, na hasa kuwaelekeza wakuu wa shule katika malezi ya walimu. Kama kiongozi, mahusiano sehemu ya kazi ni muhimu sana. Ni eneo ambalo kidogo unapokea message nyingi sana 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 sana, lakini ni kwa kuwa sasa huwezi, utawala bora unataka tusishuke huko chini kwamba sasa nianze, inabidi niwe napita kwa maraio sometimes nimuombe DEA aongee na maraio na madio, lakini nadhani ni eneo ambalo tunahitaji kufanya maboresho kiasi.